Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea siri miongoni mwa siri ambazo zinapatikana katika mti wa kivumbasi. Karibu tuweze kushirikiana pamoja katika hilo, ila tu nikuombe ndugu yangu, kabla hatujaendelea usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti au kushare ili kunisapoti nami kuendelea kukupa masomo mbalimbali hadharani. Naam, nami sihitaji kuwaficha chochote, mjitibu wenyewe basi. Basi nikwambie maandalizi ya dawa hii ili kuweza kung'arisha mwili na kupata mvuto mkali kabisa kupendwa kwa kupitia kivumbasi. Nenda katafute yai moja zima la kienyeji. Kisha ukishapata yai hilo, nenda katafute shilingi 1,200. 1,000 ya noti, shilingi 200 ya sarafu kama tunavyoifahamu. Naam, ukishapata pesa hiyo, utachukua kivumbasi, utafute ambacho kinakaribia kukauka, yani ambacho hakijastawi sana, kivumbasi ambacho kinakaribia karibia kukauka. Hicho kivumbasi utachukua matunda yake yale ya juu, alafu na mizizi. Kisha chukua hivyo vitu vyote, nenda kachanganye kwenye sufuria, uvichemshe. Chemsha yai, kivumbasi, shilingi 200, kisha ile 1,000 iweke pembeni kwanza. Ukishamaliza kuchemsha mchemsho wako huo, chukua yai na shilingi 200, changanya kwenye ndoo nyingine ya maji ambayo utakwenda kukoga. Chukua na ile shilingi 1,000, changanya kwenye ndoo hiyo pia ya maji, halafu utafuta mchanga wa njia panda saba pamoja na mchanga wa soko, changanya kwenye ndoo ambayo unahitaji kwenda kukoga. Sasa safari yetu ni ya kwenda kukoga. Tunakoga mahali pasafi ambapo sio chooni. Siku ya Alhamisi usiku kuanzia saa 6 koga dawa hiyo. Siku ya Alhamisi kuanzia saa 6 usiku koga mchanganyiko wa dawa hizo. Naam, kisha ukishamaliza kukoga, chukua shilingi 200, nenda katupe sehemu ambapo watu wanajaajaa sana, mfano wa soko, sehemu ambapo kuna mkusanyiko mwingi wa watu, nenda katupe ile shilingi 200, kisha lile yai nenda kalihifadhi jalalani. Hapo haihitajiki upasue hilo yai, unakwenda jalalani, jalala ambalo si lako, jalala lolote ambalo si la kwako, unakwenda unahifadhi, si kwa kuvunja, unaweka. Ukishaweka basi utaondoka. Ile 200 utakuwa umeshaitupa, utabaki na shilingi 1,000 kwenye ndoo yako ya maji ambayo umekogea. Inshallah. Itakapofika siku ya Ijumaa kuanzia saa 7, saa 6, saa 7 mpaka saa 8, masaa hayo matatu, chukua udi, fusha ile 1,000 yako. 1,000 ifushe na udi, kisha 1,000 ile itie katika waleti yako, katika sehemu yako unapofanyia biashara. Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata mvuto mkubwa hujapata kuuona. Utapata mvuto mkali wa watu, wateja, pia utapendwa na kila mtu. Basi fanya dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kuona maajabu. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kunisapoti na